Jina langu ni Bishop Ikongo. Siku ya leo nataka kuitumia kutoa ushauri wangu. Ushauri tu, sio lazima muyachukue ninayoyasema, ni hiari yenu, lakini ninatoa kama ushauri. Kabla sijatoa ushauri, kwanza naomba nirudie tena jambo ambalo nimekuwa nikilisema mara kwa mara kwamba nampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwa kitendo cha kishujaa ambacho amekifanya kuondoa ofisi ya waziri mkuu ndani ya ofisi ya rais na kuiacha ijitegemee. Bado narudia tena kusema Mheshimiwa Rais, ninakupongeza sana. Ushauri wangu umejikita hasa hasa kushauri, sijui nitumie lugha gani nzuri zaidi, lakini lengo langu ni kuwashauri mawaziri au niseme baraza la mawaziri. Naposema baraza la mawaziri, ninajua baraza la mawaziri kulishauri ni jambo zito sana. Mimi ni mtu mdogo sana, lakini katika udogo wangu basi nimeamua kulishauri baraza la mawaziri au mawaziri ambao hawa ni wapya wameapishwa. Tuna mawaziri wapya. Napozungumza mawaziri, maana yake nazungumza mawaziri wa wizara zote. Nitajaribu kuweka ushauri wangu wazi hadharani, alafu yule waziri ambaye anaona kwamba ushauri wangu ni wa muhimu au ni wa maana, utamsaidia katika wizara yake, basi naomba uuchukue. Sasa hivi nawaomba waheshimiwa mawaziri, hebu jikiteni sana kwenye kumsaidia rais na sio kumshauri rais. Naomba mjikite kwenye kumsaidia rais na sio kumshauri rais. Kwa miaka hii mitano tulionayo kwa sasa mpaka 2030, hebu muda huu wewe kama ni waziri, kulingana na wizara yako, hebu jikite sana kumsaidia Mheshimiwa Rais na sio kumshauri. Kuanzia 2024 kurudi huko nyuma, mawaziri wengi mmekuwa kwenye kumshauri rais. Sasa hivi ninaomba hebu punguzeni kumshauri rais. Sisemi msimshauri rais, punguzeni kumshauri rais, na kama mnamshauri mshaurini, lakini msizidishe sana. Sasa hivi jikiteni kwenye kumsaidia Mheshimiwa Rais. Upo utofauti wa kumsaidia Mheshimiwa Rais na kumshauri Mheshimiwa Rais. Hivi ni vitu viwili tofauti. Yawezekana msinielewe, lakini huko mbele mtanielewa. Kumsaidia rais ni kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi na kufikia mahitaji yao au kuyagusa maisha yao kwa yale mahitaji wanayoyahitaji, ambayo mahitaji hayo Mheshimiwa Rais aliwaahidi wakati wa kampeni. Sasa nyie mawaziri mnatakiwa mfanye zile kazi, au kumsaidia rais ni kufanya kazi kwa bidii kwa lengo la kufikia mahitaji ya wananchi ambayo waliahidiwa na Mheshimiwa Rais aliyewateua nyie au aliyekuteua wewe waziri na akakuweka kwenye hiyo wizara. Hiyo ndio kumsaidia rais. Kumshauri rais ni kutoa mawazo yako wewe waziri ambayo unadhani kwa mawazo hayo yakimfikia Mheshimiwa Rais au kimpa ushauri Mheshimiwa Rais kwa mawazo hayo yatamsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo na kufikia malengo na kugusa mahitaji na kupeleka nchi katika njia iliyo sahihi ambayo unaona kwamba itakuwa imefata katiba, imefata sheria na miongozo ya nchi. Yaani kwamba unashauri ili kwamba msije mkatoka nje ya mwongozo wa nchi, mifumo ya kinchi na hata taratibu na katiba na sheria. Huko ndio kumshauri rais. Sasa kuna utofauti hapo, nimesema utofauti wa kumshauri rais na utofauti wa kumsaidia rais. Kumsaidia rais ni kwenye kazi. Kumshauri ni yale mambo mengi unaweza kuona ni mawazo yako na unadhani haya mawazo yako yatamsaidia Mheshimiwa Rais kufata katiba, kanuni, miongozo na sheria. Mara nyingi ushauri, kumshauri rais, mara nyingi shauri nyingi huwa zinakuwa zimebebwa kisiasa. Ushauri mwingi sana sana una base kwenye siasa. Kwa hiyo ukiwa busy kumshauri rais, usitegemee kwamba kuna kazi itafanyika. Ni ushauri tu. Utamshauri rais, sana sana utamshauri kisiasa. Lakini mkimsaidia rais kufanya kazi, mtafikia wananchi na mtayagusa mahitaji ya wananchi. Ndiyo maana nasema, waheshimiwa mawaziri, kulingana na wizara yako, punguzeni sana kumshauri rais, bali fanyeni kazi kwa bidii kufikia mahitaji ya wananchi ambayo rais aliahidi. Punguzeni kushauri, bali fanyeni kazi.